Kipindi cha Utalii Popote tuko na Abdallah Noah. Tunazungumzia jamii ya ndege wanaoishi kwenye maeneo oevu, wetland.
Ndege ni viumbe ambao wanavutia sana dunia nzima, na ukiwaangalia vizuri ndege wote walivyoumbwa na viungo walivyokuwa navyo vinaendana na mazingira ambayo wanaishi.
Kwa kweli.
Hawa ndege wanaoishi maeneo hoevu au wetland, maeneo yenye maji kama ulivyozungumza, viungo vyao, maumbile yao yanatofautiana na baadhi ya ndege wanaoishi maeneo mengine kama kwenye majangwa, milimani, wana utofauti mkubwa.
Sawa. Ndio, ndio.
Mfano, yule bata pale tunayemwangalia anaitwa Egyptian Goose.
Ndio. Okay.
Hawa ni jamii ya bata. Ukiwaangalia vizuri, kama yule pale unamuona anaonekana tu kama ametulia kwenye maji, lakini anaenda
Mbona haonyeshi dalili yoyote kama anaogelea? Amekaa kama maji tu
maji anampeleka. Sasa kuna mara mbili, inawezekana kweli akawa ametulia, lakini amejiweka katika eneo upepo unavyovuma.
Ndio.
Sasa upepo unamsaidia kumsukuma, hiyo ni moja.
Sawa sawa.
Lakini mbili, yale maumbile niliyoongelea, hawa jamii ya ndege hawa bata wana aina ya miguu inaitwa webbed toes.
Ndio.
Miguu yao ina kama wamevaa soksi kubwa. Unajua wale waogeleaji maeneo ya pwani kama Zanzibar, Tanga, Dar es Salaam, Mafia Island, wale huwa wanapenda kuvaa wakiwa na dive.
Ndio, ndio. Yeah.
Kuna aina ya viatu wanavaa vinaitwa webbed shoes.
Okay.
Sasa vile vimetengenezwa kwa kuwaiga hawa bata walivyo. Bata tunayemwongelea ni huyu hapa, Egyptian Goose.
Ndio. Egyptian goose.
Ukiangalia aina ya miguu ni kama vidole vimeungana kama bata wa nyumbani.
Okay, kama bata wa nyumbani.
Kwa hiyo pale tukiweza kuzoom chini ya maji, huku juu unamwona amekaa, lakini pale chini
Sawa sawa. Ndio. Anapiga makasia.
anapiga makasia. Kwa hiyo anaenda tu
Kwa hiyo anapoongeza spidi ya kupiga makasia ndio yeye anaenda kwa uharaka zaidi.
ndo anaenda kwa haraka zaidi
Kwa hiyo pale anaonekana anaenda taratibu. Kwa kweli wanapendeza sana.
sana sana, wanavutia sana.
Yeah. Yeah. Wale walioko pembeni wale bata kama wanajidonoa donoa huku na huku, kile ni kitendo gani?
Ile inaitwa preening.
Okay.
Wanajisafisha. Ndege ni wastaarabu sana, huwa hata wakihama wanachokifanya, yani wanapoenda mbali kabisa, wamepaa kwa muda mrefu, huwa kutokana na upepo na hali ya hewa, joto, baridi, barafu, saa nyingine mabawa yao yanachanika chanika.
Ndio.
Sasa huwa wanafanya hiyo kitu inaitwa preening.
Aha.
Hiyo ni kujishona, wanashona, ni kama unajua mzee, kama una mzuzu, mimi nimeutoa tu jana, lakini kama una mzuzu unaona watu wanapendaga
Yeah. Yeah. Kama wa kwangu hivi. Sawa sawa.
wanauvuta vuta. Kwa hiyo wanajirepea, wanajiprin, wanarepea zile sehemu ambazo zimekuwa damaged, zimeharibiwa na hali ya hewa.
Sawa. Aha. Mimi nikajua wanavyokuwa wanafanya vile ni kama nyani wanakula labda wadudu. Kumbe hawa ni tofauti.
Sawa sawa, ni mara mbili. Kwa hiyo kuna hiyo kujirekebisha, kujishona, lakini pia kuondoa kama kuna parasites wowote wako na wao, wanawatoa wasiwadisturb.
Okay. Ndio. Ndio.
Sasa mabawa yanatakiwa yawe safi muda wote, na yana hiyo vitu kama oil, kama mafuta.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana hata maji wakati wa mvua yenyewe yanateleza tu, yanaenda.
Aha. Yanateleza tu. Wow, kwa kweli wanapendeza sana.
Kabisa kabisa, wanavutia sana.
Yeah.
Wow, umeona lile kundi kubwa la flamingo wale wanaruka. Wale ndege wanaitwa Flamingo au heroe Kiswahili.
Okay, sawa sawa.
Wanavutia kweli kweli. Angalia jinsi wanavyolitengeneza anga linakuwa zuri
Ni nini kimewafanya wakanyanyuka kwa vile?
kwa mara moja. Sasa inawezekana ni usalama, labda kuna mweo, kuna wale mweo wakubwa wale kama Martial Eagle, Crown Eagle, wale huwa wakija wanawachukua, ni chakula chao kabisa.
Okay. Ndio, ndio. Mashoigo. Kama chakula chao. Wow.
Kwa hiyo wakipata tu hisia kwamba kuna hatari, basi wanaruka wanaondoka. Hiyo ni moja. Lakini pili, inawezekana chakula kimepungua pale wanapokula.
Okay.
Kwa hiyo wanaruka kwenda sehemu nyingine, na mara nyingi wanakuwa kwenye pembezoni mwa ziwa kama tunavyoona pale kwenye fukwe pale ndo wanapata chakula chao.
Kama pale ya okay.
Hao wanakula chakula kinaitwa algae Kiingereza, kwa Kiswahili algae inaitwa mwani.
Algae. Mwani.
The way wanavyokula peke yake ni kivutio kikubwa sana.
Yani kweli.
Midomo yao ile mirefu inakunjwa, inakuwa kama inaelekea juu chini.
Ndio.
Wanaipitisha namna hii kwenye maji, wana filter, hawanywi maji. Yani wana filter, wanabaki na ile mwani, zile algae, maji yanatoka, ni kama zip.
Yaani maji yanatoka lakini chakula kinabaki.
Maji yanatoka, mwani unabaki, ehe.
Okay.
Alafu ndo anakula. Sasa hiyo mwani ina vimelea vinaitwa carotenoids.
Okay.
Carotenes. Ni vitu ambavyo pia vinapatikana kwenye carrots ambazo tunakula, na zile ndo sababu za kuwafanya wawe na ile rangi ya kuvutia ya pinki
Ah, ndio maana wamekuwa rangi ya pinki.
kabisa.
Okay.
Wasipokula ile wanabaki weupe.
Sawa sawa.
Anwar, if you can just look what I see right now in front of me, it's really like a painting. Just in front are the, I don't know, hundreds of flamingos with their pink, pale pink colored wings. It's incredible. I wish everyone can see this. This is like paradise. And I'm so grateful to be here. Really thankful.
Ni kivutio kikubwa sana. Watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja kuangalia hawa ndege katika hifadhi zetu kama Ziwa Manyara, vile vile wanapatikana Arusha National Park na wanapatikana pia Ndutu, zile Ziwa Ndutu pale Ngorongoro, lakini vile vile wanapatikana Lake Natron ambaye ni kivutio kikubwa pale, ndo sehemu pekee ambapo hao flamingo wadogo, lesser flamingo, wana breed katika East Africa.
Kwenye lile ziwa Ndutu. Okay. Aha. Ndio.
Is the only breeding site for lesser flamingo in East Africa, pale Ziwa Natron. Angalia, angalia wale wanavoruka.
Yes.
Umeona walivyoanza kupaa pale, wanakimbia kutengeneza momentum, kupata nguvu ya kwanza kabla hawajaruka. Hii ni sawa kabisa na ndege hizi aeroplane, kabla hazijaruka zinaenda kwenye runway kukimbia.
Wow. Yeah. Runway, ndio ni kweli.
Alafu unaona wamekimbia, wamekimbia wakapata momentum ya kutosha, alafu ndio waka take off, wakapaa.
Ndio akapaa eh.
Lakini pia walivyopaa, angalia ile level walivyofika, utaona miguu yao sasa wanainyoosha sasa, inaelekea nyuma.
Imenyooka nyuma. Aha.
Hiyo ni sawa kabisa na hizi ndege zilizotengenezwa. Angalia wanasayansi wameiga kwenye nature.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ndege pia aeroplane inaenda kwenye runway, inakimbia kupata momentum, alafu inapaa, na ikisha paa, ikifika level nzuri ya kujiamini, matairi yanafanyaje?
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Yanaingia ndani.
Yanaingia ndani, ndo kama miguu.
Kweli wanasayansi wanaangalia maumbile Mwenyezi Mungu aliyoyaumba kwenye viumbe vyake, alafu wao wanaichukulia na kuifanyia kazi kabisa kabisa.
Yeah. Kabisa. Akili kubwa, akili kubwa. Mungu ni fundi.
Very interesting. Mtazamaji wa Utalii Popote, tulikuwa na Abdallah Noah tukizungumzia jamii ya ndege wanaoishi kwenye maeneo oevu, wetland. Ndege ambao tumewazungumzia ni Egyptian goose pamoja na heroe, kwa kizungu wanaita flamingo. Ndege ni kivutio kikubwa cha utalii.
Unasubiri nini sasa kuja kufanya huu utalii wa ndege?